Fitness.
Kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo, oh, kwa mawazo, kwa mawazo, oh, kwa mawazo.
Yes. Ya, ebane mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa tupo na Khalid Chokora. Ebane, umesikia anakuambia kuachwa kuachwa. Kulaleki, unaachwa kweli, shauri yako, unafanya mchezo. Oh, wenzako anakonda, wewe unanenepa. Ebane, safari nyingine tena, siku nyingine tena, nipo hapa maskani Ubungo Maziwa Punch Sniper. Nimekuja kumuona mshikaji wangu, rafiki yangu kitambo sana, Khalid Chokora. Ebane, Khalid Chokora ni bondia vile vile wa muda mrefu kidogo, usimchukulie poa pamoja na kwamba shughuli zake za mziki zinaenda vizuri na ni mwanamziki mkubwa anayefahamika hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile ni bondia mwenzetu wa muda mrefu sana kitambo, tangu ameanza kucheza boxing mpaka sasa hajawahi kupigwa pambano hata moja. Kwa maana hiyo hana kazi mbovu. Umeshaona maana. Kwa maana hiyo safari tena nyingine hii tarehe 25 kuna kazi kazi kati yake yeye na Omari Uliza, au sio kocha? Ya Omari Uliza kutoka kule Dikubaya for Nation. Kwa kocha Dikubaya, kama unamjua yule mshikaji yuko hivi mwembamba, umeona, lakini siku zote yani unajua kama yani yuko kama reli kazi kazi, naamini kabisa kazi itakuwepo. Khalid Chokora anaenda kucheza na Omari Uliza, tunaamini pambano litakuwa zuri kabisa. Hapa nimekuja kuangalia mazoezi yake na maandalizi yake chini ya management nzima, uongozi mzima wa Punch Sniper, ukimpa company akiwepo pale Shadrack. Umeona kazi kazi pale yuko Nasib Ramadhani. Bana, ngumi cherehani zinapigwa fast fast. Hapa yupo kocha mwenyewe Faza Pay wanamuita kama nyani. Umeona hapa tunapiga stori mbili tatu, tuone maandalizi yanaenda vipi kuelekea pambano la tarehe 25 mwezi huu wa sita ndani ya uwanja wa ndani ya Taifa. Kazi kazi, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Inakuwaje?
Fresh.
Vipi kuhusiana na maandalizi kwa ajili ya pambano lako na Omari Uliza?
Maandalizi yanakwenda vizuri, ndo kama hivi unavyoona, niko na timu yangu hapa tokea majira ya saa 10 za jioni mpaka sasa hivi jua linazama, sisi tulikuwa tunaendelea kufanya mazoezi ya maandalizi.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na mpinzani wako Omari Uliza, unamuonaje na unamchukuliaje?
Yeye namuona ni boxer mzuri na boxer tu lakini wa kawaida kama maboksa wengine. Kwa hiyo mchawi ni mazoezi, na niko na team captain wangu hapa na mwalimu wangu ananisimamia vizuri, na imani kwamba siku hiyo tutamdondosha tu mpinzani wetu, yani mapema tu yani.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na boxing, kwa sababu mimi nakufahamu ni bondia wa muda mrefu na kitambo sana. Lakini muda mrefu ulipotea, ulikuwa upande ulingoni, ilikuwaje? Nini kitu gani kilichokuwa kinakufanya usiendelee kucheza fight?
Kuna kipindi ngumi kweli zilizorota hapa kama miaka mitatu minne mitano ya nyuma zilizorota, lakini sasa hivi ngumi zimerudi. Yani zimerudi, zimekuwa na mwamko mkubwa sana na maboksa wamerudi na maboksa kweli wanafanya mazoezi yani. Yani kwamba sasa hivi hamna kusema huyu wa kawaida, huyu vipi, huyu vipi, lakini watu sasa hivi wanafanya mazoezi.
Vipi kuhusiana na boxing jinsi unavyoiona kwa sasa inavyokwenda, na una kipi cha kuambia wadau wa mchezo wa ngumi na wapenzi wa mchezo wa ngumi, na unawaahidi nini kuhusiana na pambano lako tarehe 25?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi na imani kwamba sitoangusha. Waje watarajie kwamba tutashinda. Yeye ana mikono miwili na miguu miwili na mimi na mikono miwili na miguu miwili. Yeye anafanya mazoezi na mimi nafanya mazoezi. Kwa hiyo tutaenda kukutana kwenye ringi, ila kubwa zaidi kwamba mashabiki wa Chokora wajitokeze kwa wingi kwamba sitawaangusha, tutampiga mpinzani wetu mapema tu.
Vizuri sana. Bana, kocha kiongozi kutoka hapa Punch Sniper kama Nyani Pay, hebu tuambie kuhusiana na maandalizi Khalid Chokora kama maelezo yake yanavyosema kweli au?
Kwa kweli maandalizi ni mazuri sana kama anavyoongea bondia Omari Uliza, kazi anayo, kibarua anacho. Kama unavyoona makapteni kama hivyo, Khalid tangu aingie hapa ni kupigana mwanzo mwisho. Kwa yule bondia siku hiyo sijui kama atamaliza. Yaani mashabiki wote waje washangilie ushindi. Hadi hapa yenyewe tunavyoongea tayari tushampiga Omari Uliza.
Sana. Bana Nasib Ramadhani, mambo vipi?
Fresh, inakuwa Kama kawaida.
Inakuwaje? Kazi kazi.
Kazi kazi.
Vipi pambano lako na yule bondia wa Zimbabwe ambaye ilikuwa lifanyike mwezi wa tatu, tarehe 3 mwezi wa sita, ilikuwaje?
Kutokana na Main card opponent wa kutoka kambi ya Moma, bondi yake mpinzani wake hakuweza kutumia tiketi, ilichelewa. Kwa hiyo pambano limeahirishwa mpaka mwezi wa 7 tarehe 15 hivi.
Mwezi wa 7 tarehe
kama 15, lakini mwezi wa 7.
Vizuri sana. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea kama kawaida.
Ndio maana umenikuta gym naendelea na maandalizi kama kawaida kujiandaa na hiyo fight.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na bondia Khalid Chokora, na unaonaje maandalizi yake kuendana na pambano lake yeye na Omari Uliza?
Omari Uliza ni bondia mzuri, ila Khalid Chokora ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo umemkuta gym anajiandaa kwa ajili ya fight yake ya tarehe 25. Yuko vizuri na yuko tayari na mwili wake una utayari sasa kwa ajili ya hili pambano. Kwa hiyo wapenzi wa Khalid Chokora siku hiyo waje kwa wingi, waje kumpa support kama sisi tunavyompa support hapa gym. Amekuja gym kuingia kujiandaa na fight yake ya Omari Uliza, na sisi tumempokea na tumemsupport mwanzo mwisho mpaka hivi sasa, na tutaendelea kumsupport kuanzia hivi sasa mpaka mwisho wa fight yake, tuko pamoja. Kwa hiyo Omari Uliza siku ya tarehe 25 tutaenda kumuuliza kwa nini amekubali kucheza na Khalid Chokora.
Kazi kazi. Eh bana, niambie Shadrack, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kuhusiana na jinsi company unayompa Khalid Chokora kuelekea pambano lake tarehe 25, na kipi cha kuambia wadau na wapenzi wa mchezo ngumi?
Aisee, sisi tunafanya mazoezi ya asubuhi na jioni. Tulikuwa asubuhi na hivi jioni tena, kwa sababu siku zenyewe zinaelekea mwisho. Kwa hiyo tunamwambia Uliza atajiuliza mara nyingi, kupigwa sisi lazima upigwe tu, kwa sababu jimu yetu sisi watu tunafanya kweli mazoezi na hatunaga kazi mbovu. Yaani tunavyopanda ulingoni tunajua tunaenda kufanya nini, sisi tunakiligi kushinda tu. Mwanzo mwisho, mashabiki wa Khalid Chokora waje kwa wingi, kwa sababu Punch Sniper Gym sio gym ya masiara masiara, tunafanya kweli mazoezi. Sisi ni kipigo tu, tulichomwandalia ni chai tu. Yaani sisi ni wazee wa kutoa chai ya moto. Ukinywa lazima useme yala.
Eh bana, umesikia hawa ndio Punch Sniper. Nipo kama unavyoona, nipo pale na Shadrack, nipo pale na Nasib Ramadhani, nipo na Khalid Chokora, nipo na kiongozi Faza Pay hapo, yani kama nyani. Eh bana, kazi kazi. Amini kabisa siku hiyo kazi itakuwa si ya mchezo. Naamini kabisa patachimbika. Wapenzi wa dau wa mchezo wa ngumi, mashabiki wa Khalid Chokora, umeona, mjitokeze kwa wingi mweze kuona Khalid Chokora akitoa burudani nyingine upande wa boxing. Mlikuwa mmemzoea upande wa Twanga Pepeta kule, umeona katika fani yake ya mziki umeona, lakini huku kwenye boxing vile vile ni mkali, si mchezo. Eh bana, usikose tarehe 25, tuwe pamoja uwanja wa ndani ya Taifa, usikose. Khalid Chokora, asante sana, nashukuru sana.
Ati mimi ni midfield kama Feitoto, nacheka na wavu kama yeye Mayele. Hii ni na nguvu stendi mina kama Jonas Mkude, napiga miguu yote kama Chama. Omari Uliza utajiuliza sana, tukutane tarehe 25.
Eh bana, kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.